J Black Media.
Karibuni mashehe, asanteni kwa kuitikia wito wangu, maana mimi nilikuwepo na tatizo moja, maana ndugu yangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Nimehangaika kwa mapadri, kwa mashehe, kwa wachungaji, yani bado tu sijaona. Kwa hiyo nimeamua tu kuja kwenu nyie mashehe, mnifanyie vile mnavyojua nyie, ili nimpate nani ndugu yangu mashehe.
Asante, hilo swala dogo sana. Swala la kupotea potea washakuja wengi sana kuniambia masuala kama hayo. Sasa mimi nitalifanyia kazi hilo. Sawa, nikiondoka zangu nyumbani nitaenda nitaweka nia usiku wa leo ili kesho nifanikishe hilo jambo. Wewe usiwe na wasiwasi, nitaweka nia, nitalifanikisha hilo jambo, nitakupigia simu saa 10 mimi nitakuja kuonana na wewe.
Sawa, naomba usisahau shehe, maana mimi ndugu yangu sijamuona, yani na muda sijamuona.
Basi sawa, ina sasa shehe, wewe unaweza kaendelea na kazi yako kwa sababu hili swala mimi nina uwezo wa kulimaliza shehe wangu.
Dada za siku.
Salama vipi?
Sapo mzima. Bora nimekuona shoga yangu umepotea.
Mzima wapi? Nipo shoga yangu.
Wewe tangu umeolewa hata hujaja kutusalimia nzio.
Nipo. Unajua tena maisha sasa hivi magumu, lazima uhangaike hangaike mjini.
So hivyo bwana. Yaani nilikuwa nakutafuta, yaani natafuta namba yako. Melissa yenyewe sijaonana naye na siku ngapi siku hizi? Yaani kuna ubuyu umenikaba.
Huyu gani wa shoga yangu?
Nini? Huyu nani? Charinga sijui Charinga mwenyekiti.
Namjua.
Anamtaka mdogo wako Melissa.
Nini?
Anamtaka Melissa.
Mdogo wangu mimi kabisa?
Ndio.
Huyo mtu mzima ovyo.
Huyo huyo.
Huyo mtu mzima ovyo anatafuta nini mimi huyu? Anatafuta nini? Mimi namlea mdogo wangu kwa shida. Namsomesha, leo patachimbika. Naenda huko huko. Ni kwa safari zangu za kwenda hivi sasa nakatisha naenda huko. Shoga yangu, naomba nipeleke kwa huyu mbwa huyu. Hiyo safari tutaenda kesho. Tuondoke.
Haya, kweli jamani, haya.
Katika maono yangu usiku nimeona ndio hapa hapa ndugu yako alipopotelea. Hebu gonga mlango.
He, hata itawezekanaje mimi nigonge mlango?
Gonga mlango. Ehe, kalete dumu lile. Huyu ndo ndugu yako.
He, hasa dumu itawezekanaje kwa ndugu yangu?
Huyu ndo ndugu yako. Wow, usikimbie, usikimbie, usikimbie. Huyu si ndugu yako? Unakimbia nini? Sasa mambo yasiwe mengi, sawa? Alhamdulillah, Mungu kwa kutujalia huyu mtu kuonekaneka. Naomba tuondoke.
Kaka.
Ah, kijana ujambo?
Ah, mwenyekiti.
Naam.
Samahani kidogo mwenyekiti.
Okay, mimi.
Ya, ni wewe, samahani.
Okay. Niambie kijana.
Habari?
Salama?
Uko poa?
Ah, mshukuru Mungu.
Za huko tokako?
Ah, mshukuru Mungu bwana. Mshukuru Mungu nimetoka hivi.
Okay.
Lakini sio mbaya sana. Niambie kijana wangu.
Mimi nimekuita hapa au nimekusimamisha hapa na jambo moja tu nataka nikuelekeze.
Ah, okay. Ah, ni sekta yangu mimi kama mwenyekiti wa kuweza kuwasikiliza nyie kama vijana, sababu nyie ndio ambao mmenifanya mimi niwepo kwenye hiki kiti. Kwa hiyo
Okay. Jambo moja. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mbosso. Alishawahi kuja kufuata kukuelezea kuhusu masuala ya mke wake kwamba unamsumbua sana mke wake, unamhitaji kwenye mahusiano, hali ya kuwa unajua yule ni mke wake. Hivi inawezekanaje mwenyekiti?
Mbosso gani?
Mwenyekiti, usijifanye kama uelewi. Nimeshakwambia alikufuata kukwambia kuhusu masuala ya mke wake kwamba unamtaka mke wake mahusiano, afu mwenyewe hataki. Ndio hilo.
Ah, huyo kijana nimeanza kumsoma. Ah, Mbosso unayemsemea wewe sio yule wa kwenye miziki. Mbosso unayemsemea wewe ni kijana mmoja hivi anashinda shinda mtaa ngapi huko ambako mimi sihusiki kusimamia, si ndio namaanisha?
Okay, sasa mwenyekiti,
Ndio.
mimi nimekuita nikwambie kwamba kama jamaa alikufuata kuelezea kuhusu masuala ya kuachana na mke wake.
Okay, sawa, nimekuelewa, lakini issue kubwa ambayo mimi nimeiona hapa katika maelekezo yako na jinsi unavyoniambia inaonyesha dhahiri kwamba kuna baadhi ya vitu ndani yake vimekugusa, hasa mimi kutembea na yule mtu wake, si ndio? Maanake mi bana, yule binti bana, tusiongelee ule uongo au utani, ni kweli shamu approach na nilikutana na Mbosso tu hapa njiani akanizungumzia hayo maswala unaoniambia wewe, lakini hakuonesha punch kama ulionayo wewe kwa sasa unavyonihadisia. Ilipelekea mimi kumuona kwamba yule mshikaji yuko peace, yani yuko noma. Sasa wewe unaonesha dhahiri kwamba yani unaongea kwa hasira na jazba kubwa sana, na hiyo yote inapelekea kwamba tayari yule binti inawezekana na wewe ndani yake umeanza kumuelewa, yani unampenda shemeji yako. Sikudanganyi wala sina maneno mengi, huyu binti simuachi, elewa hilo, simuachi.
Mwenyekiti, nakusikitikia sana. Nenda, mimi nakuruhusu tu, ila kafikirie kwa makini ninachokwambia.
Huwezi ukanipangia mimi, mimi ndo natakiwa nikupangie wewe. Na ninachokuomba nikwambie tu kweli, yani namaliza kusema hivi sawa, tusizoeane, sijui unanielewa, na usije ukapata kesi, nimekutonya.
Oh. Okay.
Hakuna anayesikia hapa, hakuna mtu yoyote anayetuangalia. Ukija ukapata kesi wewe nimemaliza.
Mjumbe, sawa, mimi nakusikitikia tu.
Mimi nani?
Nakusikitikia tu, lakini sawa.
Mimi nani kwanza?
Fikiria kwa makini ninachokwambia.
Mimi nani?
Fikiria kwa makini sana.
Mimi nani?
Nenda kakae ufikirie.
Mimi nani?
Hapana, mimi sitaki kujua ni nani. Mimi najua wewe ni mtu ambaye naongea na wewe hapa.
Ah, wewe jeuri.
Sawa, nenda. Ila kafikirie sana kwa kichwa chako, kakae chini ufikirie. Usije kuja kumlaumu mtu mwenyekiti.
Si ulikuwa shehe?
Ah, she wapi? Mimi msindikiza tu mwanangu pale, si unajua ni mskoti. Vipi lakini show jana mlifanikiwa?
Namshukuru Mungu shua jana nilifanikiwa.
Umemwona kaka yako?
Eh, nimemuona.
Ni jambo la kushukuru hilo. Ukiwa na nia, yani sema tu ukiwa na nia, ukishatia nia lazima utaonyeshwa njia, unajua.
Eh, haya sawa. Maana kwa hali yako hauna kitu cha kuniambia.
Sio kwa sina kitu cha kukwambia, ni vitu vya kukwambia vipo vingi. Mpaka mengine sijui hata nianzie wapi. Unanielewa? Yeah, mbili nizungumzie kiufupi. Yatokea nilipokuja pale kwenu. Yaani nilivyoenda nyumbani sijalala hata kwa amani, sijakata kwa raha. Kwa sababu yako. Sijapata usingizi kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha hapo nimeshakuelewa, yaani unamaanisha mimi unanipenda, si ndio?
Ndio iko hivyo. Wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mzima.
Sasa mimi naomba nikwambie hivi. Wewe shehe, wewe mvuta sigara, wewe mtongozaji, mimi sikutaki.
Sio hivyo.
Ndio naondoka.
Sio hivyo bwana.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam Sheikh. Wema?
Kwema ndugu yangu.
Vipi hali?
Safi za siku nyingi.
Ah, nzuri ndugu yangu.
Naona tuonani.
Tupo.
Naona msikitini tunapishana pishana tu. Ukiingia mimi natoka.
Ndio hivyo bwana, si unajua tena.
Eh?
Wewe hauji kwa nyakati, sio shida nini ndugu yangu?
Matatizo tu ya hapa pale, si unajua katika familia nini.
Ah, sasa ndugu yangu, imekuwa kama bahati tumekutana hapa. Hivi karibuni kuna mtu wewe umemsaidia?
Kuna kijana nimemsaidia kama nyumba sita hivi. Kuna binti alikuja aliniambia bwana ana kakake amepotea. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani usiku, maono yangu yakanionyesha kama nyumba ya sita. Ni kweli nikafika pale sehemu ya tukio, nikamkuta yule kijana akageuzwa dumu.
Sawa, ni jambo zuri, lakini unajua kuna muda ukitaka kumsaidia mtu unatakiwa ujue tatizo ni nini, kimemkuta nini mpaka yupo kwenye hali hii. Je, wewe ulifanya hivyo?